Kama ulikuwa hujui kwamba heleni, cheni, bangili, pete ni miungu migeni, basi utaelewa leo katika somo hili. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Beteli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu. Unaona, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu. Tatu, tuondoke tupande kwenda Beteli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao nne, nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaroni ulioko Shekemu. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Unaona, Yakobo anaondoka, anaiambia familia yake waondoe miungu migeni. Wakaondoa miungu migeni iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao. Haleluya! Kwenye Biblia heleni zinaitwa pete. Chochote cha duara kilikuwa kinaitwa pete. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati ule Babeli kule walikuwa wanatoboa pua, wanavesha pete. Sasa hivi tunaita vipini, lakini ilikuwa inaitwa pete. Hivyo vyote vilikuwa vikifanyika kule Babeli kwa kuiandama miungu yao ya Baali, ambayo hii miungu ilikuwa lazima iazimishwe kwa kuvaa hivi vitu mwilini.